Dozen Selection.
Yeah, for sure.
Something dope.
Jana Seven ametangazwa kama anaenda kuwa amekuwa kiongozi wa masoko na maendeleo ya wasanii wa Afrika Mashariki kutokea Sony Music.
Okay.
Yeah, ndio nasikia hiyo habari sasa hivi.
Yes.
Haiwezekani. Kwa basi tumsikilize Seven mwenyewe.
Okay.
Hii ulikuwa unaiona kwamba inakuja ama baada ya kudildini na Ommy Dimpoz akasainiwa Sony Music na wewe ukajichomeka pale ukakuona unaweza, ngoja tukutumie.
Sony Music Africa walinifuata Oktoba kusuggest nifanye nao kazi. Kwa mazungumzo tulienda nayo mpaka tumemaliza, tukaweza kufunga kila kitu mkataba. Nikaanza rasmi tarehe 1 Disemba. Upande wa Ommy Dimpoz tulisign mapema kabisa mwaka huu. Kumbuki kabisa ilikuwa kabla hata COVID haijaanza. Kwa hiyo ilikuwa kitu kama mwezi wa pili au mwezi wa tatu hivi ndio tulimaliza signing yake. COVID ilivyoingia ndio ikabidi tupishe utaratibu mpaka vitu vianze kuendelea tena kiofisi. Sony nimekuwa nao kufanya kazi nao siku nyingi sana. Kama mnavyokumbuka, msanii wa kwanza kuwa signed nje ya South Africa na Sony ilikuwa Rose Muhando. Ilikuwa Tanzania na ndo niliweza kumfanikishia hiyo naweza kusema mkataba. Kwa hiyo tangia wakati huo mpaka wakati wa Ecstatic kutoka Kenya, AliKiba, kwa hiyo ilikuwa nimeshafanya nao kazi kwa kiasi kubwa under label yangu. So I think experience yangu na ufanyaji kazi na kuelewa corporate company yao jinsi inavyofanya kazi na mimi kuelewa sana East Africa, ndo wakanipigia simu na kunipa hiyo appointment. So ni relationship ya muda mrefu.
Msanii kutoka Tanzania. Umeshanielewa eh? Na matarajio yetu sisi ni makubwa, au tujipunguze kidogo?
Kitu cha kwanza ambacho nataka kufanya ni kuunganisha nchi zote za East Africa tuwe tunasapotiana na kutegemeana. Kitu ambacho kidogo kinaangusha eneo letu, au naweza kusema Tanzania, ukiangalia nchi tofauti tofauti za East Africa tukijitegemea, ni population, ambayo population ina determine economy. Kwa hiyo focus yangu ni sisi wote tukijiunga in terms of kufanya kazi wote, collaborations, media na nini, economy yetu itakuwa powerful kama nchi zingine ambazo economy yao ni kubwa. Unajua kama South Africa, kama West Africa, Nigeria, ambayo biashara ndo zinafanyika sana sana kwenye nchi hizo ambazo economy yao ni kubwa kwa capacity. Kwa hiyo nasimamia jumla za nchi 14 East Africa. Kwa hiyo kwanza ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo itakuwa jukumu langu la kwanza. La pili ni vile vile kuelimisha, ili na mimi niweze kuelimisha entertainment industry in East Africa. Bado tumekuwa kwa kiasi kikubwa, lakini mfumo wetu bado kuna sehemu nyingi ambazo lazima tuzielewe na tuzijenge na tujue hizi kampuni zinawezaje kufanya kazi. Kuanzia mwaka kesho, kampuni nyingi sana zitaingia East Africa ambazo ndo tunazisikia wanafanya kazi na watu wengine. Unajua kuanzia Spotify, Facebook, TikTok, Netflix, wote hawa they're scheduled in the next year or two waingie East Africa kwa kiasi kikubwa. Lazima tukute kwamba tunaelewa mfumo wa jinsi tunaweza kufanya nao kazi. Lazima sisi wenyewe na management zingine, record labels, talents wenyewe waelewe kwamba biashara inafanyikaje, kwamba hizi kampuni wakichukua kazi yako au wakiinvest kwenye kazi yako, nini mategemeo yao na jinsi itaweza kuwa. Lakini kwa hiyo itakuwa ni sehemu yangu kubwa ya kuelimisha na mimi pia kuelimisha the industry ya East Africa.
Great news.